Lakini sasa hivi mtazamaji, ni wakati wa yale mahojiano ya siku, na leo hii tutakuwa tunagusia masuala mbalimbali ikiwemo masuala yanayowaathiri vijana, watoto na vilevile wanawake, na atakayetusaidia kufanya hivyo basi ni Mathias Chege ambaye ni afisa wa miradi ya vijana katika eneo la Pumwani na tayari yuko studio. Bwana Mathias, karibu sana.
Asante.
Shukran sana kwa kukubali mwaliko wetu.
Hata asante kwa kutukaribisha hapa. Naam.
Ni kazi ni mengi ambayo mnafanya kuwafaa wale watoto, vijana na hata wanawake, na pengine tu unaweza anza kwa kumweleza mtazamaji baadhi ya ile miradi ambayo mnafanya.
Naam. St. John's Community Center iko pande ya Pumwani na zaidi tuko hapo karibu na au nyuma ya Pumwani Maternity. Tumekuwa hapo kwa kipindi ya zaidi ya miaka 60 na zaidi tunaendelea, na kwa saa hii tunaangazia sana mambo ya watoto kwa saa hii, especially kwa huu mwezi ambao tunasherehekea siku ya mtoto wa Afrika. Na zaidi tarehe 22 tuna sherehe ambayo tutakuwa naye hapo kwetu uwanjani ambayo itakuwa tunasherehekea siku ya mtoto wa Kamkunji. Ya ndio. Naam.
Hivyo basi tayari hasa masuala ya mtoto wa Kiafrika ni siku ambayo kwa kawaida husherekewa tarehe 16 ambapo ilikuwa ni Jumapili hii, lakini katika eneo hilo la Kamkunji mmeamua kwamba sherehe hiyo mtaifanya tarehe 22.
Naam.
Pengine tueleze tu wakati wa hafla hiyo, pengine ni masuala yepi ambayo yanamwathiri yule mtoto wa Kiafrika ambayo mnatarajia kugusia wakati huo wa sherehe hiyo?
Mambo ni mingi kidogo tunaweza tukasema, especially kama sasa hivi tunafanya kazi sana katika vitongoji duni. Na kwa sasa hii tunajaribu kuangalia sana kama tunaweza kuwafikia watoto ambayo especially kwa mambo ya ajira. Kuna ajira sana kwa watoto. Kuna kudhulumiwa kimapenzi, kudhulumiwa hata majukumu zao pale, haki yao haipeanwi. Wazazi wetu wengi ambayo hawajiwezi, hali uchumi kwa saa hii imekuwa kidogo si njema sana. Kwa hivyo kwa mambo hayo yote, wazazi wetu wengine ambayo hawashughuliki sana kuhusu mambo ya masomo ya watoto na ambayo hayo yote ndio tuweza kuangazia. Kwa saa hii tumealika kidogo viongozi wetu wa kitaifa, MCA na MP, tumealika mpaka viongozi wa national government ambayo DC ambaye atakuwa anaongoza hao wote, na kuna mpaka kiongozi wa mambo ya sub county wa watoto ambaye naye tutakuwa tunajumuika naye. Generally polisi, OCPD Buruburu tumemwalika kuweza kushirikiana naye. Naam.
Na pengine mmekuwa mkifanya nini? Maanake umezugusia kuhusiana na changamoto zile ambazo watoto wanapitia ikiwemo zile dhuluma za kimapenzi, ajira ya mapema. Pengine ikiwa mmekumbana na visa kama hivyo, mnafanya nini kumsaidia yule mtoto ili kuhakikisha kuwa ikiwa ni shule amerejea shuleni, na pengine mnahusisha mamlaka vipi?
Mamlaka tunaweza kusema kwa sasa tuwapata uwezo mzuri sana kutoka kwa viongozi wetu. Kwa sasa hivi napacha nipatie mfano kabisa zile tunaangazia sana. Kwa sasa tuna cases ambayo mtoto anarepiwa amenajisiwa. Zikifika pale police station hapo wazazi wanataka ku withdraw hizo cases kama hizo. Kwa sasa tunajaribu kuhamasisha jana jamii sana. Na sasa kwa mfano kwa jamii yetu tuna wale watu tunawaita PTA ambayo tuna work nao, PA ya shule, because hata hapo kwetu tuna shule. Tukirealize, tukigundua kwamba hao watoto waweza kupata msaada kule kwingine, hata hapo kwetu tunawaletaga waweze kusoma kwa shule ambayo tunaita NFE, Non Formal Education, ambayo lakini inaenda mpaka kidato cha 8. Yeah. Na kesi zingine zinaenda mpaka police station, zinavuka police station zinaenda kotini. Shida ile kidogo tumepata changamoto ni kesi zinakaa muda mrefu. Na unaona mambo kama hayo kila saa unafikiria mwaka huo mtoto amepona, mkienda kotini tena ile kidonda ya washwa tena, unajua kitu kama hiyo. Na wakati mwingine inakuwa ni changamoto kwa wazazi wetu, mapato yao iko chini. Wakati mwingine wanasema paka mzazi anataka kupewa kitu kidogo ili tu aondoe hiyo kesi kotini. So mambo kama hayo changamoto kwa pale hapa na pale. Lakini tuwashukuru ya kwamba wazazi wengine wameamka, vikundi za wamama zinatusaidia, vikundi za vijana zinatusaidia kuhamasisha jamii, na mpaka wakati mwingine wanazuia visa kama hizo ziendelee kufanyika katika mtaa wetu. Naam.
Hilo swala kuhusiana na kupeleka zile kesi kule mahakamani, unajua kwamba unakuta kwamba aliyedhulumiwa ni mtoto mdogo sana, na anapoelekea kule mahakamani unakuta hiyo kesi inavyozidi kujivuta, naye anazidi kuathirika kimawazo. Pengine mmekutana na visa kama hivyo vya watoto ambao wamechoshwa na hiyo, kila wakati wako kotini, hawaoni hata matumaini ya kupata ile haki.
Naam. Naam, hata kidogo unakuta wakati ingine hata wale wamedhulumu watoto wakati ingine, sababu ni sheria na ni haki yao, wakati ingine wanapewa ile kufanya kesi wakiwa nje ya jela. Nayo kidogo ya dhulumu wao watoto, because huyu mtoto ataona huyu mtu tena kesho na uchungu iko na kila kitu. But mambo kidogo jamii inazidi kukua. Na sana sana shida ile changamoto ni wakati ule tunapata mtoto mzazi ambaye hajiwezi. Najua kama hana ajira na wanamwambia tutaweza kukulipa kitu kidogo, unaona yeye anaona afadhali nichukue hii pesa niweze kulea wale watoto. Kisa kimoja ambayo mzazi alisema, sasa nyinyi muangalia mtoto, mwapigania mtoto mmoja na nina watoto zaidi kwa hiyo nyumba, hawakuli kila saa, mimi niko kotini. So inakuwa mambo kidogo hapo na pale na inaumiza hizo ni familia hizo zaidi ya.
Hivyo basi kwa wakati mwingine vile vile wazazi wanatumika katika kurejesha mambo nyuma.
Naam. Ni kweli.
Manake nyinyi mnajaribu kutafuta haki kwa yule mtoto, ila mzazi naye anaona mimi sijiwezi, hivyo basi ni heri nichukue zile pesa ni wanufai wale watoto wengine.
Naam. Naam.
Na pengine mnazungumza nao wazazi baada ya hapo, hata si lazima msubiri tu ya kwamba huyu mzazi kuna shida ambayo imemkumba mtoto wake. Kabla ya visa hivyo kufikia pale ukute mtoto ameathiriwa, pengine mnafanya nini? Mnazungumza nao wazazi?
Wazazi tuwaongelesha sana. Kwa sahi hata sahi tumejaribu kuinua kipaji cha jamii. Sahi kuna watu tunawaita child protection teams na kila kijiji ile tuko wako wanaakilisha. So kuliko wakati ule, kwa mfano sisi mara mingi hatufanyangi kazi ma weekend, Jumamosi na Jumapili. Lakini hawa watu ambayo tumeempower timu hiyo iko katika vijiji. So wanatembea nao mzazi, wanamsaidia, wanamshika mkono, wanaenda naye kotini, kila kitu ya aina hiyo. But kila kitu ina wakati wake. Unajua sana ikivurutwa sana zaidi ya miaka 2, mzazi u give up au anawachilia hiyo kitu na anaona afadhali awachane na hiyo mambo ya kesi, au wengine wanaamua kuchukua hata hiyo fedha. Yeah, hiyo kijana.
Basi ni changamoto tu ambayo inazidi kukumba watoto pale kupitia kwa wazazi.
Naam. Naam.
Na pengine tu tukisalia kwenye masuala ya watoto, kuna wale ambao hasa katika jamii nyingi za Kiafrika unakuta mtoto hapewi ile nafasi kuzungumza yeye mwenyewe.
Naam.
Je, watoto wanastahili kuhusishwa katika unapotoa uamuzi kuhusu mtoto yule, umuhimu wa kumhusisha ni upi? Pengine umuulize unaonaje kuhusu swala hili? Je, hiyo inastahili kwamba mtoto angalau hata yawe na nafasi ya kutoa sauti yake kuhusiana na uamuzi kuhusu maisha yake?
Pale tumefika kama nchi, jukumu sana sana sisi ambayo waelekezaji au wazazi, ni jukumu letu sana kuhusisha mtoto. Ni vyema sana kabisa. Hata nguzo zetu za katiba yetu ya Kenya inasema participation, sivyo? Kuhusika. So ni si vyema sana kama mzazi au mwelekezi, we mwenyewe unachukua jukumu ya kwamba unaamulia mtoto. Na kama utafika pale unamwamulia, lazima iwe ile tunaita for the best interest. Kwa haki yake aweze kuwafikia lengo lake. Yeah. Kweli ni wakati mwingine tunakosea because hata mimi mwenyewe ni mzazi. Sasa wakati mwingine si ukosea, tunafikiria ni vyema kuendeleza, but ni vyema sana ningesi jamii na nchi nzima kwa jumla na Afrika mzima, ningewasihi ni vyema sana kuhusisha mtoto kwa jambo lolote linamhusu. Naam.
Hivyo basi tu hayo ni baadhi ya yale, maanake wengi hawataki kuwahusisha watoto na ni swala muhimu. Mtoto ana ile sauti, ana ile sauti ya kusema ya kwamba hili swala linanihusu maisha yangu, lakini pengine mzazi ataona huyu mtoto haelewi kile ambacho yeye mwenyewe anahitaji, na pengine mtoto naye itafika mahali mzazi naye aseme huyu mtoto haniheshimu. Hivyo basi ni changamoto tu ambazo zinazidi kuwakumba wale watoto. Na tukirejea kwenye serikali, viongozi, manake umesema ya kwamba katika mkutano huo wenyu siku hiyo tarehe 22 kuna wale viongozi ambao mmewalika, wale wabunge, pengine wamekuwa wakifanya jukumu lipi katika kuimarisha maisha ya watoto, hasa wale wanaotoka katika jamii zile za kurandaranda, manake tusiwasahau wale ni watoto vile vile.
Naam. Naam. Nimeona nguzo au nguvu kweli kutoka kwa serikali yetu kupita county na national government. Kwa mfano saa hii tunajua vizuri kuna hospitali, kuna shule ilifunguliwa Zawadi Secondary School ambaye inasaidia wale watoto ambaye hawajiwezi. Hiyo ilianzishwa na CDF ya Kamkunji. Hapo naona nguvu ya kutoka kwa Mheshimiwa Yusuf ambaye amesaidia hapo, ni kweli. Na hapa pengine kwa nini, kwa mambo yengine ya watoto twaona sana MCA kwa saa hii kwa jina ya mtaa anaitwa Petit, ni kweli. Tumeona nguzo kubwa sana na yeye anajitokeza kwa mikutano za watoto, kwa vipindi za watoto, twaona akijitokeza akiwasaidia kushirikiana na, unajua hata kushiriki kwenyewe si lazima utoe fedha. Tumeona hiyo nguzo yenyewe. Kwa saa hii twaona kidogo na nikasema hata polisi wetu wote, polisi wa utawala na hii wote, na kwa saa hii ni police service, twaona kidogo tunashirikiana nao vyema na wanatusaidia vyema. Naam.
Kabla ya kwenda kwenye mapumziko, nilikuwa nazungumza naye Mathias Chege ambaye ni afisa wa miradi ya vijana katika eneo la Pumwani. Na wakati huo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya watoto, na ulikuwa unanieleza ya kwamba tarehe 22 mtakuwa na ule mkutano kuadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika. Siku yenyewe ilishaadhimishwa, lakini katika eneo la Kamkunji mtaiandaa siku hiyo. Lakini muda unayoyoma, hivyo basi haitakuwa vyema ikiwa tutamaliza kabla ya kuzungumza kuhusiana na masuala ya vijana. Je, mradi wenyu unagusia nini hasa kuhusiana na vijana?
Mradi twasaidia sana na vijana kwa mambo zaidi ya talanta, kukuza talanta zao. Wengine tunakuwa na sponsorship ya secondary school na ingine tunayo kidogo ya university ambayo tunasaidiana na vijana hivyo. Kutoka kwa hapo tena tunakuza vipaji za vijana katika hali ya mazingira. Tunafanya na vikundi za vijana kuangalia mazingira yetu kama jamii. Yeah.
Vijana wale hasa masuala ya talanta.
Naam.
Je, mnawasaidia vijana kutoka kote nchini ama ni katika eneo lile la Kamukunji?
Kwa sasa hivi vijana wengi sana wanatoka katika area yetu ya Kamkunji, especially vitongoji za Kamkunji. Wale wengi, lakini wale wengine wanaweza kukuta wanatoka sehemu zingine ndani ya Kamkunji. Naam.
Na pengine kuna wale ambao tangu mlipoanza mradi huu vijana wengi wanahusishwa na masuala ya ukosefu wa ajira. Wengine unapata ya kwamba wanapomaliza shule matumaini yao ni kwamba watapata kazi ambayo wataandikwa, zile zinajulikana kama white collar jobs.
Naam.
Lakini nyinyi wito wenyu ni upi kwa vijana wale?
Kwa sasa hii tuwafanya zaidi sana kuhamasisha vijana ya kwamba si lazima uajiliwe. Ni vyema unaweza ukaenda kuajiriwa kupata tu ile tunaita experience au nimekosa jina kamili, ujuzi hivi.
Ujuzi hivi. Ehe.
Zaidi ndio sasa huyu kijana aweze kujitegemea, because ni ngumu sana tena kusimamisha kazi kama we mwenyewe hujasoma kule kwa wale wengine wako mbele yako au wale ni. Kwa sasa kwa mfano nikitoa mfano, na kwa sasa tunafanya talanta, kukuza talanta. Tutakutana na vijana au weekend au Saturdays ine nao. Hii Saturday tuwafanya hivi, kina kipimo ya kwanza tunaanza na mambo ya watu vijana wetu kumcha Mungu. Na tulianza Jumamosi iliyopita ya hii wiki jana.
Naam.
So kwa hiyo Jumamosi tulikuwa na mchungaji au mhubiri kutoka kwa dini ya Kiislamu ambaye aliwazungumzia vijana, anataka kuwazungumzia vijana talanta na dini ya Kiislamu yasemaje, Korani yahimizaje katika nguzo za vijana ya maisha yao.
Aha.
Kutoka hapo tulikuwa na watu wanatusaidia Golden Angel, Groove Award 2018 male artist, ambayo amechukulia anatusaidia sana kukuza vipaji za vijana katika ajira au entrepreneurship sana.
Naam.
Kutoka hapo kutoka saa 5 hivi hadi kitu saa 7 saa 8, sasa vijana wanaenda katika area zao zile ambayo wanataka kuelewa. Kwa mfano nakuta kuna wale wanataka kuchora usanii, kuna wale wa kuimba, kuna wale wana dansi, kuna wale general ni yao sehemu kama hizo hivyo ndio tuwafanya. Zaidi ni maana yake ni hivi, saa hii hatutarajii sana vijana wetu kuweza kwenda kuajiriwa. Tuwatakao wenyewe waanzishe biashara zao. Na sasa tuwahimiza sana vijana, talanta zao si lazima iwe ni kama hobby, yani mtu anakuja tu kufanya jambo ya kufurahisha.
Aha.
Tuwataka hizi talanta zao ziwapatie ajira. Naam.
Manake wengi wanasema ya kwamba ukiwa na ile talanta pengine unaajiriwa ile unaitumia tu pale kando, lakini itakuwa ni vyema, manake dhana ya siku hizi ni ya kwamba Lazima upate kazi ya ofisi, lakini kumekuwa wito umekuwa ukitolewa mara kwa mara ya kwamba si lazima tu ile kazi, ila wewe mwenyewe unaweza ukajiajiri.
Yes. Naam. Naam.
Jukumu la jamii hasa kwa vijana. Tukimalizia kabisa, jukumu la vijana la jamii ni lipi hasa kuwakuza wale vijana?
Jamii kidogo, okay, sasa tuwazidi hata kukuza jamii kwa njia hizi. Jamii kitambo haikuwa inatambua kama hizi talanta kama ni jambo inaweza kaleta ajira. Na sana unakuta wengi wetu ukikua unaambiwa enda shule soma, but sasa hii tunajaribu kukuza jamii sana sana waelewe ya kwamba talanta ambayo ni kitu inaweza kaleta ajira. Kwa sasa hii naweza kupatia mfano hata mwezi wa 4 wakati wa likizo hii ya shule tulikuwa na tournament ambayo ilienda kwa siku 7 ambayo timu zaidi ya 32 ziliweza kushiriki na ambayo kutoka hapo ambayo tuliweza kupata mshindi kwa mara ya kwanza kutoka tuanze kuandaa hizo michezo almost zaidi ya miaka 10 na hakukuwa na fujo, hakuna referee aligongwa, hakuna mchezaji waliumizana, hakuna shabiki yoyote aliumia. So kwa kuoneshana saa hii jamii ya kuwa kwa njia zote ya naam.
Naam. Maneno yako ya mwisho kabisa kwa watoto, vijana na vile vile wale ambao pengine wangependa kushiriki katika hiyo hafla yenu ya tarehe 22.
Naam. Naam. Twapenda kukaribisha watu wote especially hiyo Jumamosi tarehe 22. Sherehe yetu itaanza kutoka saa 3 hadi kitu saa 7. Kuja tusherekee pamoja, kuja tusherekee mtoto wa Kamukunji. Na saa tualika, mwaliko iko open kwa kila mtu na karibuni. Kwa mambo ya vijana tuwajua vizuri, shirika kama sisi pekee yetu tuwaweza kukuza, hatuna fedha hizo za kutosha kuweza kukuza vijana wote. Kwa saa hii tunang'ang'ana na tunakuza vipaji vya vijana 60. Lakini unajua tukipata wafadhili au tukipata wengine wanaweza katuelekeza, kama kwa mfano Guardian Angel wamejitolea kutusaidia hapo. Tukipata wale wengine wanaweza kutusaidia kwa njia moja au ile nyingine, tuweza kuwafikia vijana zaidi. Na kingine naweza nikaomba mashirika mengine nao waweze kukuza vipaji vya vijana ambayo jamii yetu au nchi yetu kama mzima tuwafikie lengo ya vijana wetu ambayo hawatahusika katika njia mbaya.
Naam.
Naam.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana kwa kuja kwenye studio zetu na vile vile pongezi kwa kazi ambayo mnafanya kuifaa jamii.
Nashukuru zaidi. Naam. Naam.
Asante.
Karibu.
Na mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Mathias Chege ambaye ni afisa wa miradi ya vijana katika eneo la Pumwani. Amekuwa akitueleza masuala mbalimbali ambayo wanafanya hasa kuwafaa vijana na hata watoto katika jamii. Na basi ni mazungumzo ambayo yanatufikisha kwenye tamati ya Tamrini ya Channel 1. Mwenzangu Ben Troy Njue anawasili kwenye studio, tayari yuko kwenye studio kukuletea taarifa za mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Naitwa Nancy Okware, mtangazaji wa ishara ni Simon Karodha. Kwa heri.